Kutoka kuuza mitumba Afrika Mashariki mpaka kuwa mshika fedha wa Korea Kaskazini. Huu ni mkasa wa kipekee wa Ramon Abbas au HUSHPUPPI. Na hii ni sehemu ya 9. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar. Lakini kitendo cha kubofya tu linki unakuwa umepandikiza kirusi kwenye mfumo wenu wa tehama wa kampuni. Huu ni mfano mmoja, lakini barua pepe inaweza kutengenezwa toka kampuni tofauti tofauti ambayo James Kazaura anapenda. Au yaweza kutoka shuleni ya Olympio anakosoma mwanae. Au inaweza kuwa news alert toka BBC kuhusu kesi ya Mbowe ambaye James Kazaura ni mkereketwa wa siasa za upinzani. Lakini kumbuka email zote hizi zinatoka kwenye anwani za tovuti ambazo zimefanyiwa IDN spoofing, kufanana kabisa na tovuti rasmi. Kuna njia nyingine nyingi uhandisi jamii waweza kufanyika. Wanaweza wakapiga simu. Lakini pia wanaweza kufanya homograph attack na kadhalika. Lakini lengo likiwa ni kupata access ya mfumo wa barua pepe za kampuni. Kisha wanaenda hatua inayofuata, yani hatua ya tatu, ambayo hii hujulikana kama observation. Tofauti na watu wengi wanavyodhani kwamba watu hawa wakipata access basi moja kwa moja wanaanza labda kudukua na kuiba files. Mambo hayo yanafanywa na watoto wasiojua nini wanafanya. Watoto wanaodukua kampuni na kufuta files, mara vituko vya kuweka jumbe tata kwenye tovuti, mara kuvujisha siri za kampuni, hapana. Big boys wakishapata hiyo access wanaanza kukuchunguza kwa wiki kadhaa hata miezi. Email zinazoingia na kutoka, wazabuni wenu, bili mnazolipa, mnaowadai na wanaowadai, mifumo yenu ya accounting na kadhalika. Wakishaelewa vya kutosha kuhusu kampuni yenu wanaenda hatua inayofuata, ambayo hii ni hatua ya 4 inaitwa exchange of information. Hawa watu kwa kuwa tayari wamekuwa kwenye system yenu ya tehama kwa wiki kadhaa bila nyinyi wenyewe kujua. Kama ambavyo nilieleza. Kwa muda huu wanakuwa wamekusanya taarifa za kutosha kuhusu kampuni yenu. Watu mnaofanya nao biashara, wadaiwa wenu, wadeni wenu, bili zenu na mfumo wenu wa accounting. Kisha wanatumia intelijensia hii kujipenyeza katikati yenu na mtu ambaye mnataka kumlipa. Yani namna gani? Twende na mfano wa kampuni ya Foma Entertainment na mfanyakazi James Kazaura. Kampuni kubwa kama hii ina vendors wengi wanaowapatia huduma mbalimbali. Tuseme kwa mfano wako Ndala Cleaning Services, wanaofanya huduma ya usafi na utunzaji wa jengo lao la makao makuu pale Kijitonyama. Wako Kasi Security ambao wanawapatia huduma ya ulinzi. Wapo Legit Stationaries ambao wanawapatia huduma za stationaries. Wapo Ndungai Petroleum ambao wanasambaza mafuta kwa magari ya kampuni. Sasa ikitokea kwa mfano labda mwishoni mwa robo mwaka, mojawapo ya kampuni hizo nilizotaja hapo awali, tuseme mfano Ndungai Petroleum, wanawatumia invoice Foma Entertainment ili walipwe kwa huduma ya kusambaza mafuta kwenye magari yao, ambayo pengine tuseme wanadai shilingi bilioni 1.6 kwenye hiyo invoice. Barua pepe yenye invoice yatumwa toka kwenye email rasmi na halali ya kampuni ya Ndungai Petroleum, na wanatuma invoice kwenda idara ya fedha ya Foma Entertainment. Kumbuka wale jamaa wa kina Momfa wako kwenye mfumo wa tehama wa Foma Entertainment kwa wiki kadhaa. Japokuwa Foma wenyewe hawajui. Sasa hiyo barua pepe yenye invoice kabla haijaonekana kwenye inbox ya barua pepe za idara ya fedha Foma Entertainment, jamaa wanaidaka barua pepe juu kwa juu. Kisha wanahariri kitu kimoja tu kwenye hiyo barua pepe. Yaani taarifa za akaunti ya benki za Ndungai Petroleum. Yaani barua pepe yote inaachwa kama ilivyo. Lakini taarifa za benki tu zinabadilishwa.
Labda wanaweza kuambatanisha na ujumbe wa apologize kwa mabadiliko ya akaunti yao ya benki ambayo Foma wanapaswa kutuma malipo. Kisha jamaa wanaachia hiyo barua pepe iingie kwenye inbox ya idara ya fedha ya Foma. James Kazaura ambaye ndiye mlipaji wa Foma anapokea hiyo barua pepe. Kazaura amekuwa anafanya kazi Foma kwa miaka 6 sasa. Kazi yake kila siku akiingia ofisini ni kubofya bofya kompyuta kuingiza taarifa za namna hii na kuidhinisha malipo. Kwa miaka 6 yote hiyo hawajawahi kupatwa na swahibu lolote la kupoteza hela za kampuni kwa kutapeliwa. Kwa hiyo kisaikolojia ameshajenga mazoea fulani kichwani ya ufanyaji kazi. Hivyo pindi tu akipokea barua pepe toka kwa Ndungai Petroleum, kwa kuzingatia kwamba invoice imekuja kwa barua pepe halali na rasmi ya Ndungai Petroleum kama ambavyo inakuja mara nyingine. Kwa hiyo kwake mambo ni business as usual, anaingiza taarifa hiyo na kuidhinisha na punde tu malipo yanakuwa processed. Na akaunti ya kina Mompha inapokea shilingi bilioni 1.6. Mtu unaweza kujiuliza ni vipi kama Kazaura akipiga simu Ndungai Petroleum ili kuconfirm kama taarifa ni sahihi. Naam, wako wahasibu wanafanya hivyo na mchoro wa kina Mompha unakuwa umefeli. As a matter of fact, michoro mingi huwa inafeli kuliko inayofanikiwa. Swala ni kwamba hata ikifanikiwa michoro miwili tu kwa mwezi, kibunda kinachopatikana ni heavyweight ya kubeba kwa kisandarusi. Na ndio maana matapeli kama kina Mompha huwa hawafanyi mchezo huu kwa kampuni moja tu. Ndani ya mwezi wanafanyia mchezo huu kwa mamia ya makampuni. Fikiria siku Hushpuppi anakamatwa nyumbani kwake. Katika kompyuta zake na hard drive alikutwa na anwani za barua pepe za watu binafsi na makampuni zaidi ya 800,000. Sio 8,000 au 80,000, hapana, ni 800,000. Fikiria kwa mfano kwa mwezi wakifanya mchezo huu kwa kampuni 1,000 tu. Je, kati ya makampuni hayo 1,000 watakosa hata kampuni tatu tu ambazo watafanikiwa kuwaingiza mjini? Yaani ni sawasawa na kurusha baharini nyavu ya upana wa mita 100. Ukikosa kumvua nguru na tasi huwezi kumkosa dagaa na kaa. Na tumbo la shiba kama kawaida. Kila mwezi akina Mompha, Hushpuppi, Woody Bell, B Naira, Badi Osha, Opa6 na wenzao wanaingiza mabilioni ya dola kutokana na aina hii ya utapeli ambao twaita BEC. Yaani Business Email Compromise. Na ndio maana mtu kama Hushpuppi alikuwa anaishi permanenti kwenye makazi ya kifahari kabisa. Ni katika hoteli ya Palazzo Versace, sehemu ambayo wengi wetu hata chumba cha kawaida tu cha hoteli hiyo cha kulala usiku moja tu hatuwezi kumudu. Gharama ya villa ya Palazzo Versace jijini Dubai kwa mwezi ni karibia dola za Kimarekani 120,000, yani zaidi ya shilingi milioni 270 za Kitanzania. Tena kwa mwezi tu. Fedha ambayo wengi twaitafuta ili tujenge nyumba za ndoto yetu. Lakini kuna tapeli yupo Dubai analipa kodi ya mwezi tu, du salale. Sasa hatua ya tano ya BEC ni namna ya wao kupokea hizo fedha walizotapeli. Hii nitaeleza hapo mbele kidogo. Kumbuka nilikuwa nafafanua tu hii BEC, ambayo Mompha amekuwa mmoja ya pioneers wake tangu katikati ya miaka ya 2000. Kwa sasa nilisema pale mwanzo kwamba Ramon alichukuliwa na Mompha na akaenda kuishi naye nyumbani kwake Kuala Lumpur. Alikuwa akiishi naye na akimnoa katika aina hii ya utapeli. Baada ya muda Ramon akageuka kuwa moja ya mtu wa kutegemewa kwenye mtandao wa Mompha. Ramon alikuwa na ujuzi wa kipekee katika namna ya kudili na mabenki ya kimataifa. Pia alifanikiwa kutengeneza mtandao mpana wa vijana Money Mules kwenye maeneo ya Ulaya Mashariki, Marekani na Afrika. Baada ya muda Ramon na Mompha wakaanza kukwaruzana. Wanasema mafahari wawili hawadumu kwenye zizi moja. Ramon alikuwa anataka kipande kikubwa zaidi kwenye hela wanazozipata.
Ikafika pahala urafiki wao wa kikazi na nje ya kazi ukavunjika kabisa. Ndipo Ramon akahama toka jiji la Kuala Lumpur na kuhamia zake jiji la Dubai. Sasa nieleze suala la mwisho kabisa. Na baada ya hapo nitakuwa nimeimaliza hii simulizi. Nieleze kuhusu Korea Kaskazini na Ramon. Watu wengi huwa wanauliza kwa nini Hushpuppi aliachwa kwa muda mrefu sana. Kwa nini anafahamika kuwa tapeli wa kimataifa kwa miaka mingi sana. Lakini alikuwa akiishi kwa kujitanua na kufanya anasa kwa uhuru kabisa. Sitaki kusema nina majibu kamili ya swali kama hili, sitaki kusema nina majibu ya maswali yote. Tukio kama hili la Hushpuppi ni tukio ambalo kila uchwao tunangamua kitu kipya kumuhusu. Ni tukio ambalo pengine huko mbeleni tutapata majibu ya maswali ambayo tunajiuliza sasa. Lakini nafahamu jambo moja. Liko kosa kubwa moja tu ambalo Hushpuppi alilifanya na ambalo limesababisha mpaka leo hii yuko gerezani. Kuna mstari Hushpuppi aliuvuka na kusababisha watemi wa ulimwengu washindwe kumvumilia. Mstari huu aliouvuka ni baada ya yeye kuanzisha mahusiano ya kikazi na taifa la Korea Kaskazini. Ni namna gani? Mwezi Februari mwaka 2019 tarehe 20. Kuna habari ilikuwa inatikisa ulimwengu wa banking. Waziri mkuu wa visiwa vya Malta anahutubia taifa kuhusu tukio la kushtusha la kupotea kwa kiasi cha dola milioni 26 toka kwenye benki kubwa na kongwe zaidi ya visiwa hivyo, inayoitwa Bank of Valletta. Uajabu wa tukio hili ulitokana na kwamba hakuna anayejua fedha hizo zilitokaje benki. Benki haikuwa imevamiwa na majambazi na wala hawakuwa wameona dalili za udukuzi kwenye mifumo ya benki yao. Kwa hivyo waziri mkuu alikuwa anatoa hotuba hiyo ili kuituliza jamii na taasisi za kimataifa ambazo zinapata huduma za kibenki toka hapo visiwa vya Malta, kwamba tatizo hilo wameligundua na vyombo vyote vya kiusalama walikuwa wanafanyia kazi. Kwenye ulimwengu wa mambo ya biashara, habari hii ilikuwa kubwa sana mwaka ule 2019. Ilikuwa inashangaza ni namna gani dola milioni 26 zinaweza kuyeyuka tu toka benki bila kuibiwa. Au je, ni wafanyakazi wa benki wamehusika? Ni udukuzi ama ni nini? Sasa wiki moja kabla ya siku hii, kuna Mwarabu jina lake anaitwa Ghalib Alaumal. Alikuwa amewasiliana na Hushpuppi. Huyu jamaa Ghalib ni raia wa Canada lakini alikuwa akiishi Marekani pamoja na Dubai. Ghalib anafahamika kwa miaka mingi sana kujihusisha na magenge ya utapeli na wizi wa kimataifa. Siku hii alipowasiliana na Hushpuppi alimueleza kwamba ana kazi kubwa kuliko kazi yoyote ambayo amewahi kumpa. Hapo jambo moja nataka tuelewe ambalo nimelieleza mara kadhaa hapo awali. Moja kati ya vitu vya kipekee kabisa kwa Hushpuppi ilikuwa ni uelewa wake mpana kuhusu masuala ya kibenki ya kimataifa. Lakini pia kama ambavyo nilieleza, alikuwa na mtandao mkubwa wa money mules kwenye nchi za Ulaya Mashariki, Marekani na Afrika. Si hivyo tu. Lakini pia Hushpuppi alikuwa na mamia ya akaunti kubwa kwenye mabenki ambazo zinamilikiwa na makampuni hewa yaliyofunguliwa na yeye mwenyewe pamoja na vijana wake. Kutokana na umahiri wake huu wa kibenki na mtandao mkubwa wa akaunti za kibenki kwenye nchi mbalimbali. Hushpuppi alikuwa ni mtu ambaye wezi wengine wanamtafuta pia, ili kumuomba msaada wa kuhamisha fedha toka walikoziiba. Wajua swala la kuiba fedha mahala fulani ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili ngumu zaidi ni kuhamisha hizo fedha na kuzitakatisha. Hebu chukua mfano kwamba umepata access fulani ya kampuni za Foma. Unataka kuhamisha shilingi bilioni 5. Je, utahamisha kwenda wapi? Yawezekana akaunti yako haina uwezo kupokea fedha nyingi kiasi hiko. Na hata ukihamishia kwenye akaunti yako, unajieleza vipi BOT wakikuhoji hela hiyo fedha imetoka wapi? Na ni kwa sababu gani? Au hata ingekuwa ni fedha keshi, Unatakatisha vipi bilioni 5? Ukisema ununue majumba na mashamba, unajielezaje TRA? Fedha hiyo umepata wapi na unafanya shughuli gani? Sisemi kwamba haiwezekani, la hasha. Inawezekana, na michezo hiyo watu wengi pengine wanaifanya sana hapa mjini. Lakini ni kitu ambacho kinahitaji skills na umakini wa hali ya juu sana kadri hela inapokuwa kubwa. Sasa fikiria Hushpuppi alikuwa anafanya kitu hiki katika scope kubwa zaidi na kila siku. Kwa hiyo hii ndiyo ilikuwa sababu ya huyo Somo Ghalib ninayemsema kumtafuta Hushpuppi. Kwamba alikuwa anataka kumpa kazi kwa maana ya kwamba kuna mzigo wa fedha anataka msaidie kuhamisha pamoja na kuutakatisha. Kwa mujibu wa rekodi za jumbe za simu kati ya Hushpuppi na Ghalib, zilizopatikana kwenye simu ya Hushpuppi mwenyewe, na ambazo zimechapishwa kwenye affidavit ya FBI katika kesi ya Hushpuppi. Hushpuppi alimuuliza Ghalib ni kiasi gani cha fedha. Ghalib akamjibu kwamba inaweza kufikia dola milioni 50. Hata Hushpuppi alishtuka. Akamuuliza source ya hiyo hela. Yaani kwamba ni kazi yake Ghalib au ni kutoka kwa nani? Mwanzoni Ghalib akamueleza kwamba ni vyema sifahamu fedha zinatoka wapi. Lakini Hushpuppi akashikilia msimamo wake kwamba hawezi kufanya kazi bila kujua details kamili za kazi husika. Baada ya kubishana kwa meseji kadhaa za jumbe za simu, hatimaye Ghalib akamweleza ukweli Hushpuppi. Akamwambia kwamba mwaka uliopita, yani mwaka 2018, alikuwa nchini Vietnam ambako alionana na watu wawili wa asili ya Korea Kaskazini. Watu hao wakamweleza kuhusu kazi kubwa ambayo wanahitaji uhusika wake. Na kazi hiyo ilikuwa inawasaidia kuhamisha na kutakatisha fedha. Na ndipo hapo ambapo Ghalib alifikia uamuzi kwamba kwa namna kazi hiyo ilivyo, hakuna mtu mwenye uwezo kuifanya zaidi ya Hushpuppi. Hapo napo nichomekee kitu kidogo. Maana hata mimi mara ya kwanza nasoma affidavit ya FBI, nilishangaa kusikia kwamba Korea Kaskazini kutaka msaada wa Ghalib Alahmar ambaye aliwaunganisha na Hushpuppi. Lakini baada ya utafiti nikagundua kwa nini walihitaji msaada. Tutakapokuletea na kufanya rejea ya makala ya matukio matatu, mafunzo matatu bilioni 900 za Kitanzania, utaelewa kuhusu kikundi cha Lazarus walivodukua benki ya Bangladesh na kuhamisha zaidi ya dola bilioni 1. Lakini kiwango kikubwa cha fedha hii hawakukipokea kwa sababu ya makosa madogo madogo sana. Kwa mfano, fedha ambazo walizihamishia Sri Lanka zilirudishwa kutokana na akaunti kuandikwa Shalika Foundation badala ya Foundation. Fedha nyingi zilizopitia Marekani zilikuwa flagged na Federal Reserve sababu ya kukiuka taratibu kadhaa. Matokeo yake fedha nyingi wakazikosa. Hii ndio sababu kwa nini walikuwa wanahitaji specialist katika masuala haya. Na tenda hii wakampa Ghalib Alahmar, ambaye akampatia Ramon au Hushpuppi. Kwa hiyo hatimaye Ghalib na Hushpuppi wakafanya makubaliano ya mgawanyo wa fedha itakavyopatikana, ambayo Hushpuppi alitaka 20% ya fedha itakayopatikana kwenye tukio hilo. Wakabishana kwa muda kadhaa. Lakini Hushpuppi akashikilia msimamo kwamba ana kundi kubwa la mtandao wa watu ambao atatakiwa kuwalipa kufanikisha zoezi hilo, hivyo hawezi kufanya hiyo kazi chini ya 20%. Ghalib na vijana wake wakakubaliana naye Hushpuppi. Mwezi Februari mwaka 2019 wakaingia kazini. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.